Kwa majina yangu ni Tolbaga Nywele Sauce.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Umejua Biblia inasema kwa hii dunia ya kwamba zile vitu ambazo zinafanyika hapa duniani ndio pia zinafanyika mbinguni. Kwa hivyo huyu Dennis mwenye anaongelea hapa mbinguni pia ako tu hivyo, na ako kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Raila Amolo Odinga ako mbinguni. William Samoei Ruto, doctor, engineer, professor,
Hayuko mbinguni.
ako mbinguni. My friend, the same same Biblia, the same same Biblia inasema ile kitu yenye umepanda ndio utavuna. Wakikuyu walipanda Kasongo, mnataka kuvuna nini? William Samoei Ruto, fanya kazi mpaka wewe ndio inue mkono useme imenitosha. Na saa hii tunataka kusema sisi kama business community hatutaki kitu yoyote Kenya, tunataka tu William Samoei Ruto. Bora Raila amecheka, mimi niko sawa. Saa hii Christmas imeenda vizuri, Wajaluo saa hii wamekula mbuzi, na Wajaluo pia muache madharau. Mjaluo ananunua mbuzi moja full, anakula paja, ingine atupa kwa dustbin.
Eyawa.
Nyanza saa hii inanuka. William Samoei Ruto, chukua hao NYS wenye wana kazi Nairobi, peleka Nyanza wafagie chakula watoe huko. Nyanza inanuka. Nimeshangaa leo nimeshuka hapa, nimekuja na ndege ya saa 7 kufika kwa plot, nasikia plot inanuka nini? Mukimo, mkokoi. Kwani hao Wakikuyu hawajui sherehe? Mtu analipa rent date 25. Saa hii si uwezi ya kulipa rent. Saa hii William Samoei Ruto anatujengea nyumba. Saa hii William Samoei Ruto hata ukibomoa ile plot ya inakaa, sina wasiwasi, nabeba tu vitu zangu naenda kwa affordable housing. Mambo ya kuishi kwa mto, mambo ya kuishi kwa mto imetulemea, imetuchokesha. Hii Nairobi, sijui sisi Wajaluo tulifanyiwa nini na mambo ya mto.
Eyawa.
Ukienda nini Soweto kwa mto ni Wajaluo kwa hapo, kwa hizo nyumba za mabati zinakaa hivi.
Eyawa.
Ukienda Kibera kwa mto Wajaluo, ukienda Mathare Wajaluo. Mpaka wakati wa mvua wanaendea boat Nyanza, wanaleta Nairobi. Mwenye anataka kuishi kwa mto, enda uishi juu ya Lake Victoria. Hapa Nairobi hatutaki kuishi kwa mto tena. Tunaambia William Samoei Ruto, kata hao wajinga pesa, jenga affordable housing. Hata mimi pia nikuwe landlord.
Eyawa.
Kwani mimi nilirogwa nisikuwe landlord? Hakuna venye Kikuyu ataenda uze shamba yake nyumbani, akuja hapa Nairobi, alafu anakanyaga mguu mguu, ana grab shamba, alafu anajenga nyumba ya mabati. Alafu ananiambia ati nilipe rent. Alafu tena ananiambia nilipe kwa agent. My friend, nataka kuambia Wajaluo, hii Nairobi, utamu ya kuishi Nairobi ni kusumbuana na landlord.
Eyawa.
Anang'oa mlango, unarudisha mbao. Hao wakuu tunataka kudeal nayo until further notice.
Eyawa.
Kwa sababu hao ndio walipigia William Samoei Ruto na wakapigia Gachagua. Mimi nataka kuambia Wakamba wenye wanasema ati Kalonzo pewe president. Sisi Kenya hatuna kitu ya kupea mtu. Upresident ya Kenya unachukua. Umejua Wakamba wamezoea kitu ya kupewa pewa. Mpaka muziki wanaimba pewa pewa kila mondo waza naombewa.
Eyawa. Eyawa.
Hatutaki kitu ya kupewa. Tunataka kitu ya kuchukua. Hatutaki kitu ya kupewa. Kalonzo, kama unataka president, nimerudia nikachoka, kuja hapa Jacaranda tukufungie kwa drum, tupige tear gas 1000.
Eyawa.
Usipolia, Kalonzo ametosha kuwa president. Si ati wewe unatembea juu ya gari, ati raundi hizi mnanipea, raundi hizi mnanipea. Tulishapea musician wa Mkamba mwenye ameimba pewa pewa kila mundu. Saa hii hakuna kitu ya kupewa. Saa hii ni kuchukua. Kwa hivyo sisi tunasema, utafiti ya leo imesema William Samoei Ruto ndio the most protected president in the world.
Eyawa.
President William Samoei Ruto ako na bodyguards. President William Samoei Ruto ako na jeshi yote nyuma yake. President William Samoei Ruto ako na polisi, ako na AP,
Kabisa.
Akona baba.
ako na chief, ako na mayouth nyumbani.
Kila kitu.
President William Samoei Ruto ako na Wajaluo na mawe nyuma yake.
Kabisa. Tumebeba hapa.
Huyo ndio the most protected president.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, saa hii tunapiga sherehe, Kikuyu wanalia hapa juu ya mlima. William Samoei Ruto, leta ule mtu wa kuchanja vitu, achanje vitu Mount Kenya.
Bungoma kabisa.
Kuna malandlord hapo wanakufa kwa maploti wachanjwe,
Eyawa.
waru zichanjwe,
Eyawa.
Wanatusumbua sana hawa watu.
kabeji chanjwe, jaba ichanjwe.
Eyawa.
Hii Kenya tunataka kudestroy kila kitu. William Samoei Ruto, uza kila kitu. Country bus na airports ndio usiuze.
Usiuse peke yake ndio tu
Chanja kila kitu. Omena na samaki ndio usichanje.
usichanje maana adieri
Eyawa.
Hii Kenya sisi tumekuwa tukilia kila wakati. Jomo Kenyatta alipokuwa president alikanyaga Kisumu mara mbili.
peke yake.
Alikanyaga Nyanza mara mbili. Ya kwanza alikanyaga akapigwa na mayai ozo. Ya pili akakanyaga akapigwa na Kala.
Eyawa.
Ya pili Moi akakuwa president. Moi akakanyaga Kisumu mara mbili. Akapigwa na Maimozo. Mara ya tatu Kibaki akakanyaga Nyanza, akakuwa president. Alikanyaga Nyanza wakati alifanya handshake. Mara ya nne Uhuru Kenyatta amekuwa president. Amekanyaga Nyanza wakati amefanya handshake. William Samoei Ruto amekuwa president. Amekanyaga Nyanza wakati amefukuza mtu wa koti kubwa.
Sababu
Eyawa.
kabisa. Ong'eyo mingi riek.
Sasa huyu William Samoei Ruto mwenye tumepiga na mawe, tumevaa sufuria kwa kichwa, tumeita Kasongo, tumeita majina mbaya mbaya, sasa hii ametupea stima.
Oriek. Wagolo. Mano wagolo mapema.
Mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa, kama ulifanya course mbaya ati sales and marketing na baba yako hana biashara ya kumarket,
Dong Kikuyu onge kanyo.
Eyawa.
badilisha course, enda usome kazi ya stima, bora tu ujue kufunga waya, kazi iko Nyanza.
Kikuyu Bas, mano adieri. Steel fixture.
Bora tu ujue kuhesabu pesa, enda ufanye accounting. Bora tu ujue kuhesabu pesa, enda South Nyanza, kazi iko.
Iko.
Bora tu ujue kuchimba gold, Joe ako na kazi Migori, enda upate kazi.
Mining
Wachana na Wakikuyu sahii wakule nyanya yao bondeka.
Eyawa.
na waru
Mimi kitu yoyote inaweza fanya Kikuyu ahangaike, mimi na support hiyo fully.
kabisa, full full full
Eyawa.
Mimi nataka Wakikuyu wateseke mpaka mdozi yao kabisa, mtu mdozi kabisa.
important.
Nimuone hapa Jacaranda anatangaza dawa ya mende, sumu ya panya.
Eyawa.
Kitu yoyote inaweza umiza Kikuyu, mimi na support fully.
Ndio yao kabisa.
Kwa hivyo William Samoei Ruto, tarehe 1 sisi kama wafuasi wako, diehard wako number 1, tuna travel, tunataka kwenda nyumbani, tunaenda kufungua nini uwanja yenye Orengo amejenga. James Aggrey Orengo, senior lawyer.
Orengo.
Wenye wanakuja huko, Museveni anakuja.
Stadium. Stadium kubwa.
Museveni mwenye mnasemanga ni adui ya Raila.
Sani diet.
Ashapea Raila ID yake, ameambia Raila aende tu jipigie kura yangu ya AU. Mtu mwingine bado anatumia kili kama helmet, anasema Raila anaenda kuanguka.
Wapi?
Nani anakuja? Mama Suluhu Hassan anakuja Siaya. Ashapea Raila ID yake. Sasa hivi wanatembea bila ID. Raila aende ajipigie kura. William Samoei Ruto, doctor, professor, senior, engineer.
Wangize. Engineer.
William Samoei Ruto Dhiambo, the chief commander, anaenda Siaya.
Omolo.
Raundi tunapiga tunaua, tunapiga tunaweka kando.
Tunaua, tunachinja.
Sasa hii ukisema tu ru ru pa,
Pa kwa mdomo.
ukisema tu ru pa, hatutaki mchezo. William Samoei Ruto anafanya kazi. William Samoei Ruto alituambia endeni Christmas watu wa Jacaranda, mkirudi Januari mtapata kama barabara kutoka 17 hadi 75 imetengenezwa.
Naka.
Eyawa.
Mumekataa kuenda Christmas. Endeni Christmas. Ruto sasa hii ameanza kazi. Ruto akasema Jacaranda inajengwa, mafundi walishapima. Wewe unataka Ruto aoshe nguo zako ndio ujue Ruto anafanya kazi?
Ama fanye kazi chini ya
Round hii mwaka wenye walipiga lezi imeonekana wazi.
kabisa.
Kama chapo ijanuka kwa nyumba yako, wewe ulikuwa na dili na matengo kubwa kubwa Nairobi.
Sauri yako. Sauri yako.
Eyawa.
Wacha kublame William Samoei Ruto. Sisi kama supporters wa William Samoei Ruto die hard. Saa hii ni masherehe baada ya sherehe.
Diane. Na gari baada ya gari.
Saa hii ni Prince Indah, Odonga dogo dogo, vitu kama hizo.
Okoth ya Wakobi.
Umejua wakuu wamelaaniwa na kila kitu.
Eyawa.
Hata ukiwa na pesa ngoma ya kwenda kudansa kuna. Ati kaireto kwa wanene. Mimi
Wa.
nilipe pesa niende kwa kaireto gakwa. Mtu mwenye anafundisha mtoto yake jinsi ya kukaa. Ati kaireto gakwa wanene. Mimi niende nilipe pesa ni dance. Sisi tunadansa dogo dogo dogo.
Dogo dogo.
Nyathina pesa mang'eny, dwaro mon mang'eny.
Nyathini mang'eny.
Akoni mon mang'eny, dwaro lo mang'eny, akoni lo mang'eny, dwaro ani chiemo gi ng'a, Lilian nyaka an.
Dwaro lo mang'eny. Mang'eny. Dwaro pes mon mang'eny. Achiemo gi ng'an.
Hiyo ndio vitu tunadance sahi.
Halo?
Sahi sisi ni stress free. Bora tu Raila amecheka.
Halo?
Sahi William Samoei Ruto, mahali popote unaenda, leta tu magari hapa Jacaranda na mawe gunia 7777.
Eh. Ugonge hao watu.
Wajaluo waingie ndani.
Eh.
Sisi ni kusafisha barabara tukienda. Sisi kama business community hatutaki kitu yoyote Kenya. Ukijaribu tu kutaja Raila kwa mdomo, ukijaribu tu kutaja William Samoei Ruto, wewe inafaa uwe umeanguka kwa mchanga tayari. Mimi sijawahi ona president msafi kama pamba kama William Samoei Ruto.
Kama Ruto.
William Samoei Ruto sijawahi ona president msafi kama yeye. Kwa hivyo kama we ni Mjaluo hapa, kuishi kwa mto bado inakufurahisha, hutaki kusupport serikali.
Kaa.
Wakati serikali iko Mount Kenya mnakataa, wakati serikali iko Nyanza pia unapinga.
Tutakutoa hapo. Unajua tutakutoa hapo. Okuyu. Chunga.
Na hao mapastors wenye walirudisha pesa hao wa Catholic, hao pia wanataka kuwawarn wewe. Nyinyi naye mlifanya vizuri kurudisha pesa, kwa sababu hiyo pesa hata ingeenda Kenya. Catholic ni ya Rome, Italy. Ruto wacha kupea wazungu pesa. Pesa yoyote hata wafuasi wa Catholic usitoe sadaka.
Hey. Hello?
Pesa yako inaendea Pope mwenye amezeeka, mwenye ako na miaka 102,
102 ama 110?
110.
110 bwana.
Watu unampea pesa inaenda Rome. Ati kila kitu wameset.
Anafanyia nonsense.
My friend, nataka kuambia wa Kenya, kanisa Kenya ni kanisa moja. Kanisa ni ya Ezekiel peke yake.
Peke yake. Huyu ndio wa nyota.
Hizi zingine ni za kupiga TikTok peke yake.
Huyu ndio wa nyota. Peke yake.
Kwa hivyo ukitaka kuomba, enda kwa Ezekiel utafute nyota.
Ng'ang'a waachana nayo. Nyota.
Ezekiel anapeana mpaka nyota ya bibi. Pastor Mgeni anapeana nyota ya bibi.
Mpaka ya nyumba. Mera, isene.
Kwa hivyo mimi na support Pastor Ezekiel, ile kazi ambayo unafanya, fanya kazi mzuri.
Nyota ya bibi upate.
Wewe umepea Raila nyota, umepea William Samoei Ruto nyota. William Samoei Ruto, wewe sasa tufanyie kazi.
Hello. Hello?
Hao wenye wanaongea hapa hao ni watu wa pang'ang'a. Mtu yote mwenye ameenda mbaya wetu wachie. Na naomba sasa tunaenda kwa mwaka mpya. Na tunajua by next year mwezi wa pili, next year mwezi wa pili wanafanya recruitment ya mapolisi. Sisi hapa Jacaranda tunaomba hiyo kazi ya mapolisi. Kama tunaweza piga polisi na mawe hadi watoke mbio, sembusa tukiwekwa kwa jeshi.
Yawa.
William Samoei Ruto, recruitment inakuja, usitaki kujua masomo. Ambia tu mtu apigane mwenzake. Akipiga tu mwenzake pa anguke, huyo ni jeshi.
Yawa.
Pa anguke jeshi.
Yaani jeshi.
Kwa hivyo William Samoei Ruto, jeshi andika Jaluo. Umejua mwanajeshi hafai kupiga akiwa anacheka na wewe.
Muluya pia yako sawa.
Jaluo ni mzuri na Mluya kwa kazi ya jeshi. Na kitu moja, Mluya akiingia kwa nyumba yako, ukipata tu kiatu yake kwa mlango, we mwenyewe unatoka mbio.
Sufuria na sufuria.
Kiatu namba 60. Huyo ndiye anafaa na jeshi. Mjaluo akibeba rungu na amevaa zile vitu za jeshi, ye mwenyewe anakaa msitu. Jumapua inatoshana na mapua ya ng'ombe.
Yawa.
Kichwa ni kubwa kama kichwa ya Barmoriat.
Barbariat.
Kwa hivyo nataka kuambia William Samoei Ruto, Wajaluo na Waluya ndio watu ambaye wanafaa kuwa wanajeshi.
Eh. Inkanye.
Ukipata Jaluo ya Siaya, kama mimi sasa nivae nguo za jeshi, nakaa tu adventure in the forest.
Yawa.
Mtu mwenye Alshababu ikiona inatoroka. Wacha kuandika Wakikuyu. Mwenye ni polisi, ukimwambia polisi mwizi wamepita hapa, anakuuliza mbeba bunduki aina gani?
Waru.
Sasa mimi najua bunduki aina gani.
Ati A4 ama G3.
Hapo ndio Wajaluo wananifurahisha. Jaluo hata kuwa mnyonge aje, bora tu mwambie huyu ni mwizi, anaanguka tu nayo hata kama anauliwa hapo chini.
Yawa.
Mjaluo anaga second thought. Second thought nitajua nikishakufa.
Nikikufa.
Na mimi hata nikikufa zaidi najua niko safe. Nikifika hapo mbinguni nione nimekatazwa kuingia, na ngoja Raila Amolo Odinga. Akiingia namwambia baba, nilikuwa na wewe Jacaranda, ingia bure. Lakini mbaya kama una support Rigathi Gachagua. Mimi umejua na doubt Biblia. Kwa sababu hakuna venye Biblia inaweza andika ati binadamu ameumbwa kwa image of God. Gachagua pia ni image of God.
Wapi?
Wacheni mchezo wenye waliandika Biblia. Kama ni hivyo, semeni Wajaluo na Waluya wameumbwa in image of God, si Gachagua.
Pana ile ilikataliwa. Wale ni nyani.
Hii ya Gachagua si ya Mungu.
Ni nyani. Ndio.
Nataka kuambia hakuna Mkenya kamili Mwenye anaweza kuwa anatembea kwa matanga za watu na yeye deputy president kuokota makoti za watu maiti akivaa.
Wale ni nyani. 6.
Akivaa koti leo inamtoa kama Pepe Kalle.
Eyawa.
Ingine inamtoa kama Mbuta Lukanzo. Koti inakaa ni kama imewekwa mawe kilo 50 kwa mfuko.
Eyawa.
Ona mzee mkongwe hivyo amevaa koti safi. Ona, ona, ona koti imetosha.
Ah, iko sawa. Hii hata imeshinda Gachagua.
Ile ya Gachagua akivaa leo hivi, kesho ikivaa, kesho ingine hivi, siku ingine akivaa Pepe Kalle.
Leo inama. Ati anasimama hivi.
William Samoei Ruto hatutaki mchezo. Chukua Wakikuyu wenye wamezaliwa na Wabukusu kama nani Oscar Ndindi Nyoro ndio wekwa serikali. Hao wa brown brown toa. Kenya yetu sasa hatutaki watu brown. Na baba akifele yu William Samoei Ruto, uza Kenya, uzia Adani Kenya. Sisi at least sisi Wajaluo tutaenda South Sudan. Kikuyu wataenda wapi?
Hakuna. Hata walisema wao ni migration ya Kenya.
Kwa hivyo Kikuyu mjue Raila kifeli hiyo hiyo yenye mnatangaza, Ruto anauza Kenya.
Eyawa.
Na Ruto akiuza Kenya, nyinyi mjue mahali mtaenda. Hatunapata Kikuyu sasa analia ati Ruto ameuza airport kwa Adani. Kikuyu gani anapanda ndege? Kuna airport ya kuenda Mount Kenya. Airport inaenda Mombasa, airport inaenda Kisumu. Kisumu ndio kuna international airport. Nyinyi inafaa mulie Probox zimepanda bei.
Eyawa.
Hizo ndio mnatumia kubeba waru na viazi na cabbage. Kikuyu pia analia ati yo ndege imepanda bei, ndege imeuzwa, ndege sijui imefanywa nini.
Ah, ndio
Wewe umewahi panda ndege?
Jaluo ndio anapanda peke yake.
Jaluo ndio anapanda ndege. Gachagua mwenyewe kiongozi wenu anaogopa ndege, akipanda anabeba bagi yake, anafikiri anaenda kuibiwa.
Anaanza kulia, akilipa yake anaanza kulia.
Eyawa.
Gachagua akipanda ndege anabeba briefcase yake, hata bodyguard yake hataki abebe, anafikiri anaenda kuibiwa.
Juzi alilia
Nao ndio wanalia ati Adani amenunua airport, Adani amenunua airport. Shame on you. Kenya mwenye anafaa kulia airport imeuzwa ni Jaluo.
Peke yake
Jaluo ndiye akona nguo ya kupanda ndege. Kikuyu gani akona nguo ya kupanda ndege? Hizi nini side pocket? Kikuyu lazima kuwe na nguo ya side pocket. Huku anaweka miraa, huku anaweka Big G, nyuma anaweka soda, huku anaweka choo, huku anaweka jaba. Nyinyi pia mnalia ndege ati Adani imechukua airport. Wakikuyu wasonge nyuma hivi.
kabisa. Raundi hii wataona moto.
Ama ikienda mbaya, William Samoei Ruto gawa Kenya.
Eyawa.
Gawa kutokea Murang'a hivi ikuwe yao. Uachie huko kwa mawe mawe huko. Wapambane na Al-Shabaab hiyo side.
Hali yao.
Hey.